Shule ya msingi Samandito na Magugu zimefungiwa kutofuata sheria ya elimu namba 25 ya mwaka 1978 na marekebisho yake ya mwaka 1995, ambayo kila mtu anayetaka kuanzisha na kuendesha shule lazima apate usajili kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi. Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita, Maxi Kamaoni, ametembelea baadhi ya shule ambazo hazijasajiliwa, ambapo amekuta shule ya Samandito ina wanafunzi 180 kuanzia darasa la kwanza hadi la nne.
180 unaweza kwa wasiwepo shuleni kwa ridhaa ya kwako wewe.
Ndio,
Alafu leo watoto hawapo shuleni, alafu umesajiliwa. Hilo ni kwanza, hilo ni kosa la jinai kwa maana ya kutowaruhusu watoto wa kuwepo shuleni, mbali na matatizo mengine ambayo tunaweza tukayapata yanayotokana na uendeshaji wa shule kinyume na taratibu na kanuni za sheria ya nchi.
Shule ya Maguzu ina wanafunzi wa darasa la kwanza hadi la tano, na shule hizi zimekuwa na tabia kuwapeleka wanafunzi kufanya mitihani ya darasa la nne katika shule za binafsi zilizosajiliwa. Na Matukio imeweza kuongea na baadhi ya walimu wa shule hizo, Samuel Majura pamoja na Sebastian Kazungu.
Tukamuomba kwamba sasa hao watoto wafanye mtihani.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya hivi kwa kuvunja sheria, ukijua kwamba wewe hujasajiliwa, ukiendelea kutumia karo ya watoto, lakini huna uhakika wa kufanya mtihani.
Mtihani nafikiri tulikuwa tunaomba mkurugenzi, unajua hilo ni ombi.
Siwezi kujua kama imesajiliwa kwa sababu mimi nimeajiriwa tu hapa kama mwalimu wa muda. Kwa siwezi kujua kama imesajiliwa, maana siwezi kujua zaidi.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita, Maxi Kaoni, amesema baadhi ya wamiliki kuanzisha shule bila utaratibu limekuwa tatizo katika halmashauri ya mji wa Geita, huku shule hizo zingine zikianzishwa nje ya mji na hata mazingira yanakuwa si salama.
Hii shule ninaifunga mwezi wa 11 mpaka hapo taratibu zile zinazohusiana na sheria ziwe zimekamilika.
Mdhibiti mkuu wa shule ya halmashauri ya mji wa Geita, Michael Mbuguje, amesema amepeleka barua katika shule zisizo na usajili kuzuia kuendelea na masomo mpaka hapo atakapokamilisha taratibu, na atakayekaidi atachukuliwa hatua ikiwemo kufikishwa mahakamani.
Na mimi nilishawahi kwenda physically nikawaelekeza taratibu za kufuata, lakini hawakufanya hivyo. Mwaka jana mwezi wa 5 nikawaandikia barua ya kuwahimiza tena kufuata taratibu. Tumewaambia waambie wazazi, wawaite wawajulishe wazazi haraka sana kusudi wazazi hao watafute shule ambazo zimesajiliwa, wasajili watoto wao, kwa maana kwamba hazipasi kuendelea mpaka watakapofuata taratibu za usajili.